Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala taman ala akmalan ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa umri, kutupa tawfiq, tukaweza kufikiwa katika siku tukufu kama hizi, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu dhahiran wa batina. Na alhamdulillah bifadlillah wa birahmatihi, hizi ni siku tukufu sana ambazo kwamba zina ujur adhima. Bifadlillahi wa birahmatihi an ja'ala lana mawasim litaa wal ibada. Katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake zilizo nyingi akatujalia sisi tuna musimu wa taa na ibada. Tumemaliza Ramadhan, kukawa na Lailatul Qadr, na hakujapita muda mrefu sana tayari tushafikiwa katika siku tukufu kama hizi ambazo kwamba zina tarehe kubwa, zina umuhimu mkubwa kwetu sisi katika kutekeleza ibada na kuongeza juhudi katika amali zetu. Nitapenda kutaja maudhui ya tarehe kidogo, tuingie katika kuziangalia hizi siku. Utakuta kwamba katika Qur'ani tuna aya inatuambia wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, mpaka mwisho wa aya hii. Baadhi ya Makureshi katika zama za mtume wetu Muhammad sallallahu wasalamu alayhi walikuwa wakionelea kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa ndiye ambaye kwamba ni bora kuchaguliwa kuwa yeye ni mtume. Walikuwa wakiona kwamba Al-Walid ibn al-Mughira au Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, hawa walikuwa ni bora zaidi na ni aula zaidi kwa kipimo chao, hawa ndio wawe wenye kupewa ile risala na kuchaguliwa wawe ndio mitume. Mpaka kwenye Qur'ani katika surati Zukhruf aya 31 utakuta aya inasema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, ingekuwa hii Qur'ani imeteremshiwa katika hawa ingekuwa ni bora zaidi kushinda kuteremsha huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa katika vipimo vyao, na sisi wanadamu tuna vipimo tofauti vyenye kasoro, ambaye kwamba ni mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikateremka aya hii, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahumul khiyarata min amrihim, Mola wenu ndiye anayechagua anachotaka na hana mwenye kumuuliza wala hana mshauri. Mimi naweza kutaka ushauri kwako, wewe waweza kutaka ushauri kwangu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anachagua. Kwa hivyo utakuta anachagua ashkhas, hawa ni mitume Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, hawa wote ni mitume. Aliyewachagua nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aliyemchagua kwamba aliye bora mtume wetu Muhammad sallam ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio mtume wetu Muhammad sallam akasema, ana sayyidu waladu Adam wala fakhr, mimi katika watoto wa Adam wote mimi ndiye bwana, wala sijifakhiri nikisema hivyo. Lakini aliyemchagua yeye awe ni khatamul anbiya wal mursalin ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyechagua Makka ndiyo sehemu bora katika swala, mpaka tuambiwa la tashuddu rihal illa ila thalatha masajid, ila thalathati masajid, usifunge safari ya ibada ila Makka katika Baiti al-Haram au Madina, haram ya Madina au Baiti al-Maqdis. Hii sehemu tatu zimefadhilisha katika swala zake na ibada, na aliyefadhilisha hizi nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuta na hizi siku ambazo kama sisi tuko ndani yake, aliyezifadhilisha nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yakhtar amakin, yakhtar ashkhas. Allah tabaraka wa taala anachagua nani, wapi, lini, akachagua siku hizi. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, mwaka ni miezi 12, lakini miezi minne imefadhilishwa. Katika hizi miezi minne kuna hii miezi mitatu, Dhulqa'da, Dhulhajj na Muharram. Katika hii Dhulhajj, hizi siku 10 ambapo kwamba sisi tuko ndani yake, na leo ndio siku ya kwanza.
Na alhamdulillah Mungu amejalia watu wote wako pamoja, na Idi itakuwa watu wote wako pamoja. Arafa itakuwa ni lini? Arafa itakuwa ni Jumanne ijayo. Kwa hivyo leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Jumanne itakuwa ni Arafa na Jumatano itakuwa ni Eid ya watu wote. Sasa Arafa ni siku tukufu sana. Hizi siku 10, masiku haya ni masiku tukufu. Mpaka ulama wanazungumza, je, zile siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora au siku 10 hizi ni bora? Ulama wakasema masiku yale ni bora na ule usiku wa Lailatul Qadr ni bora, lakini usiku ule haujulikani ni upi. Lakini masiku haya 10 yote ni bora, lakini siku ya Arafa haijulikana. Na siku hii ni siku tukufu kwa mahujaji na sisi ambao kwamba tutakuwa hatukwenda. Kwa hivyo maadamu Mwenyezi Mungu amekupa umri na kipindi hichi wewe umefikiwa, ni kipindi kitukufu sana kwetu sisi kupatikana ibadat mutanawia ndani yake. Katika hadithi, ma min ayami al-amalu fihi khairun wa ahabbu ila Allah fihinna, hakuna katika kipindi cha masiku ambao kwamba ndani yake kufanya amali njema ni bora na Mwenyezi Mungu azipenda zaidi kushinda siku hizi. Mpaka masahaba wakamuuliza Mtume wetu sallam, wala aljihadu fi sabilillah, je, mtu akatoka kwenda katika jihadi anakwenda kwenda kupigana? Na unajua jihadi ya kwenda kupigana haikuwa ni jihadi ndogo. Mtu utoke wewe ndio kapigane na waweza ukauawa kule usirudi tena. Mtume Muhammad sallam akasema wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun, illa mtu ambaye kwamba atatoka kwa mali yake ya halali na yeye atoke kisha afe kule, ndio itakuwa yeye kufanya hivi itakuwa imelinganishwa kwamba ni bora. Kwa hivyo ina maana kwamba sisi katika kipindi kama hichi ni kipindi cha sisi kufanya bidii, as-sadaqa, as-sala, as-siyam, kuchinja. Kwa hivyo kumepatikana vitu vingi ndani yake kwa pamoja. Ni juu yetu sisi, maadamu tumefikiwa na siku kama hizi na kipindi kama hichi, tuongeze ibada. Angalia Qur'ani tuambia, waadhin fi nnasi bilhaji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin. Makka kitarehe iko juu, imeinuliwa. Kitarehe Makka iko juu na imeinuliwa. Sasa ni juu yetu sisi sehemu hii iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu ikawa ni siku bora na bora katika siku zote hizi, siku ya Arafa, ambao kwamba shetani huwa akisikitika akilia, mimi nimejaribu kuwapoteza watu, kuwafanya wasiingie katika system ya dini, wakaweza kufuata dini, wengine wakapigana moyo wao, wakaweza kuja hapa katika Arafa, na ile Arafa ndio nguzo ya dini. Alhajju Arafa, hukupata Arafa hukupata haji. Sasa sisi ambao kwamba hatukwenda, yataka tuitayarishe siku hii. Ikiwa wewe umeafikiwa kufunga kuanzia leo, fabihi wa neema, endelea. Hukuweza kufunga Jumatatu, basi Alhamis. Hukuweza kufunga Alhamis, Jumatatu ijayo. Hukuweza, basi ile Arafa ambayo kwamba ni Jumanne usikose. Khairu dua dua yawm Arafa, khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bora wa dua ni dua siku hiyo ya Arafa, na bora wa maneno ambayo kwamba aliyoyasema mwanadamu na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam asema ni kusema maneno haya. Kadhalika ulama wanasema at-takbir, at-tahlil, at-tasbih, yani kusema la ilaha illa Allah, subhanallah, Allahu akbar. Maswahaba katika siku kama hizi zikianza kuanzia leo ambapo kwamba ni siku 10, walikuwa wakiingia sokoni, Abdullah bin Abbas na maswahaba wengine wakipiga takbir, ili watu waweze kufahamu kwamba siku hizi si siku za kawaida. Na at-takbir ni katika vitu Mwenyezi Mungu atuambia azipenda. Angalia maneno ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kalimatani Khafifatani ala lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani inda rahman, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Maneno mepesi katika ulimi, mazito katika mezani, Mwenyezi Mungu ayapenda. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Kwa hivyo kipindi hichi ni kipindi cha sisi kujipinda, kuketi itikafu, kufanya ibada ya kusoma Qur'an. Kadhalika katika ibada ambayo kwamba watu wengi siku hizi wamesahau ni kufikiria malakuti samawati wal ardh, ibada ya ku transcendental meditation, ukakaa ukaanza kufikiria Mwenyezi Mungu alivyoniumba, alivyomuumba ule, nilivyoanza kuumbwa, miti tofauti ya miti, ukamfikiria Mwenyezi Mungu. Angalia tuambiwaje kwenye Qur'an, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim watafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Kisha angalia aya tuambiaje, rabbana ma khalaqta hadha batila. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, au sio? Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar. Wanamtaja Mwenyezi Mungu katika hali zote, katika hali zote. Kisha wayatafakkaruna fi khalqi samawati, wanafikiria namna Mwenyezi Mungu alivyoumba. Kaumba mbingu, sijaona mafundi kwenda kutengeza. Akaumba ardhi, na ardhi ni saba. Akaumba wanyama, kisha kama mfano ng'ombe na ngamia, Mwenyezi Mungu hakumfanya dhalula, ungeweza kumchinja ngamia, lakini Mwenyezi Mungu amemfanya yule mnyama ile ukipiga Allahu Akbar hulainika, akanyosha shingo tayari kuweza kumchinja. Kisha akakujalia wewe kula ile nyama, aliohalalisha ile nyama kwako wewe nani? Ni Mwenyezi Mungu. Lakini anachotaka nini? Wewe uzingatie ile neema. Lan yanala Allah luhumuha wala dima walakin attaqwa. Inachotafutwa katika kule kuchinja ni ucha Mungu. Unaotafuta katika siyam ni kucha Mungu. Kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kama ule anayezamia chini ya ardhi kutafuta lulu mpaka mashikio yakatoboka, anatafuta ile lulu. Na sisi tukipigana na jihadi ya nafsi, jihadi ya kila kitu, ya mali, tunatafuta kitu gani? Ucha Mungu. Na taarifu ya at-taqwa katika muarifina wengine, at-taqwa ni min alwiqaya, yani watafuta kitu cha kukulinda wewe na kukuhami wewe usije ukaingia katika machafu. Ni kama ukivaa helmet, ni kama nilivyozungumza siku nyingine, ukivaa helmet ukianguka na wewe umpanda motorbike, usiumie kichwa chako, usiumie mwili wako. Ukienda vitani wavaa zile nguo, ukipigwa panga, risasi zisikuumize. Sasa zile ni wiqaya, wajilinda wewe. Na wewe ukifanya haya mambo mema, wajilinda wewe usishikwe na shetani na mitego yake, kwa sababu shetani ana mitego yake na mbinu zake. Khutuwati shaitan, la tattabi'u khutuwati shaitan. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad atuambia, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ayuha al-ikhwa al-kiram, kwa kuzingatia wakati, tuko katika kipindi kitukufu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi, halazimishwi, hatendwi nguvu. Allah akatupa sisi umri. Hebu tukumbuke mwaka jana katika kipindi kama hichi ni wangapi walikuwa hai? Leo hawako. Leo sisi tumpata nafasi ya uhai katika kipindi kama hichi, ni juu yetu kufanya bidii. Ujaribu utakase nia yako ipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujaribu katika huu umri uliobakia ukithirishe ibada, taa na kadhalika at-tauba. Hakuna ambaye kwamba hakosi, lakini Mwenyezi Mungu afurahi sana mja wake akitaka tauba, mja wake akifanya tauba akarudi kwake yeye. Ana abduka almudhnib, ana abduka aldhaif, ana abduka aldhaif. Yani wewe warudi katika ile hali ya unyonge. Ni kama ukiweka paji lako la uso katika ardhi, personality yako ni uso wako, lakini wewe weka uso wako umeanza kurukuu, haijatosha. Ukamtaja Mwenyezi Mungu, haijatosha. Ukaweka personality yako yote chini na viungo saba, mikono yako, uso pamoja na pua, magoti, maguu, yote.
Ambao kwamba hufai kumfanyia mwanadamu mwingine yoyote, lakini Allah Al-Khaliq, Ar-Raziq, Muhyi, Al-Mumit, sahibu al-asma al-husna. Yote kwa sababu ya nini? Unyonge wako, complete submission to the will of God. Yani wewe una surrender. Ni kama Nabii Ibrahim aliambiwa nini? Mchinje mtoto wako. Mtoto ni kitu tamu sana, lakini angalia yale malezi yaliyokuwa kwa mja wa Mwenyezi Mungu. Na mtoto alipoambiwa nimeamrishwa kuchinja, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minasabirin, fanya kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio hii ikawa ni nyumba tukufu. Nabii Ibrahim ametukuzwa kwa sababu alikuwa na utiifu wa hali ya juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi yafaa katika siku kama hizi, siku za kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, tuwe watiifu kwa Mwenyezi Mungu. Urudi umesalim amri kwa Mwenyezi Mungu, amri zake, na ufate kwa kadri unavyoweza inshallah, kwa kuzingatia wakati. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum wa shukran.